BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amewataka waandishi wa habari kutoa mashirikiano katika kulinda na kutangaza utalii, mila na utamaduni wa Mzanzibari. Amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari huko katika hoteli ya Serena Shangani katikati ya jiji la Zanzibar, ikiwa ni uzinduzi wa tamasha la maharusi Wedding Festival linalotarajiwa kufanyika mwezi wa 12 mwaka huu 2021.
Tunaomba ushirikiano wenu, mshiriki na nyinyi mjue kama ni katika sehemu ya kutusaidia kuhifadhi na kutangaza kile cha kwetu. Zanzibar tunategemea utalii na utalii wetu, utamaduni wetu ni sehemu ya utalii wetu.
Kwa upande wake, msimamizi mkuu wa tamasha hilo Faridi Fazachi amesema lengo la tamasha hilo ni kuwasaidia wananchi wa Zanzibar kuinua vipato vyao pamoja na kukuza utamaduni wa Zanzibar kupitia kazi zao za kiutamaduni.
Lengo la harusi kusaidia kampuni kubwa kubwa, kusaidia mahoteli wa watu wa kati, yani wale watengeneza masteji, watengenezaji video, wapiga kamera, lakini pia wale wajasiriamali ambao sisi au watu wanaona wanyonge, si wanyonge.
Mariam Alese ni mwakilishi wa bodi ya utalii Afrika, ameongeza kuwa tamasha hilo litashirikisha nchi mbalimbali za Afrika na litakuwa la aina yake, na kuwataka wananchi wa nchi za Afrika kujitokeza kwa wingi visiwani Zanzibar ili waweze kujifunza mambo mbalimbali ya kiutamaduni.
Waje waangalie Zanzibar na wao waonyeshe culture zao, lakini sana sana wanataka kuona culture ya Zanzibar kusudi watume wageni kutoka kwenye nchi zao husika kuja kufunga ndoa huku Zanzibar, ndoa za Kizanzibar, za mavazi na tamaduni za Kizanzibari.
Mbali na waandishi wa habari, mkutano huo ulipata baraka ya kuhudhuriwa na mkurugenzi mkuu masoko wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Madam Hafsa Mbamba.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.